Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kuyatazama yale ambayo yanaweza yakakusababisha wewe Mtanzania kufanya hatua nyingine kutoka pale ambapo upo. Kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji. Siku ya leo tunapasua masuala mazima ambayo tunakwenda kuzungumza mengi ambayo itakwenda kukusaidia wewe, hususan kwa wewe mtoto wa kike. Lakini sio tu mtoto wa kike, hata wewe mtoto wa kiume pia unaweza ukapita humo humo na yakaweza kukutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yakakufanya kuwaza tofauti na vile ambavyo wewe unawaza. Nikukumbushe, leo ni tarehe 4 mwezi ni wa pili mwaka ni 2025. Tunavyojua huu ni mwezi wa malavidavi bwana. Mambo yote ya mahusiano yanakwenda kutokea kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14, 15 tunafanya ni hitimisho kuhusiana na masuala ya mahusiano. Valentine Day ni swala zima la upendo. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza huko mengi. Nikwambie tu endelea kufuatilia, kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa kwanza katika kupata kile unachostahili kwa wakati sahihi. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na
Tobias Kisima.
ambao tunakwenda kukupa gurudumu hili la maisha na upasuaji. Siku ya leo tunapasua nini? Utasikia mengi ambayo tunayapasua humu ndani. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa tunafanya upasuaji. Tunajua upasuaji bwana uko katika sehemu nyingi bwana Tobias.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo siku ya leo tunapasua masuala mazima ya ujasiriamali.
Ya ujasiriamali ndo mbinu mpya ambayo watu wengi huwa wanaipenda sasa hivi sana.
Yeah. Yeah, ujasiriamali, kujifanya wewe mwenyewe, utafutaji wako binafsi.
Eh,
Mbali na kuajiriwa, wewe binafsi unatakiwa uwe na kitu ambacho kinaweza kukuingizia kipato.
mm, kipato.
Yeah.
Tarajia, yani ukiona kwamba mambo ya kuajiriwa kidogo imekuwa changamoto, unaweza ukajiajiri na mambo yakawa vizuri.
Yeah, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Nikumbushe mada ni ubunifu na ujasiriamali kwa mtoto wa kike. Tuma komenti yako, uliza chochote, unaweza kujibiwa. Na humu ndani tupo na mtoto wa kike ambaye atakwenda kuzungumza mengi, utakwenda kumfahamu kwa undani zaidi, ameanzaje, imekuwaje mpaka hapa alipo, na akaweza kuja kukulisha na wewe mtazamaji wa Gift Online TV. Karibu sana.
Asante.
Ya, watazamaji wa Gift Online TV wangependa kusikia wewe ni nani na unatokea wapi?
Anaitwa Juliana Cuthbert, natokea maduka ya chini KCMC.
Ndio. Okay, maduka ya chini KCMC. Mtazamaji, mezani unaona bidhaa mbalimbali. Kuna jeli, shower jeli, lakini kuna tea masala, kuna pilau masala, kuna sabuni ya inaweza kuoshea vyombo, kufulia, kudekia, lakini pia tunaona dagaa, lakini pia unaona bwana, siku ya leo na sisi tumebahatika kupata juisi.
Mm,
Juisi hii imeandikwa 100% ni natural Juju's Juice. Namba za simu ziko hapo pia, Miami KCMC. Juisi hii bwana inaonekana tu sura yenyewe inashawishi kuifanya kuitesti, lakini nikwambie tu Juju ndo suluhisho la mambo yote. Kiu yako inaikata kutumia product za Juju's. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuanza ujasiriamali?
Mimi napenda biashara na nimeanza muda mrefu.
Yeah. Ndio.
Tangia nakuwa pia nyumbani, nilikuwa naachwa dukani, kwa nikawa nimekuwa kwenye mazingira hayo nikawa napenda.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini rasmi kama Juju nilianza kipindi nikiwa chuo na nilianza na product ya ubuyu.
Okay.
Kwa hiyo wakati naanza nilikuwa, watu wengi walikuwa wanauza ubuyu, ila walikuwa hawajaanza kupaki kwenye package kuweka na brand name na nini.
Okay. Yeah. Yeah.
Wakati naanza nilitaka niwe na utofauti kidogo. Kwa hiyo ndo nikatengeneza hiyo brand ya Juju.
Tofautiana na wengine.
Kilikuwa ni kitu kidogo, ubuyu wa 500, 1000, lakini ikiwa na brand ilikuwa ina sound different.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ndo Juju ilianzia hapo.
Okay, na umesema ulikuwa chuo. Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Ni chuo nilikuwa 2018 mpaka 2021.
Okay, kwa hiyo ulianza ujasiriamali kuanzia 2018.
2018 nilikuwa nimeanza ujasiriamali, nilikuwa nauza vitu vingine tofauti. Ubuyu nimeanza rasmi 2020.
Okay. Ya, hivyo vitu vingine tofauti, aidha mtazamaji na yeye angeweza kusikia na yeye angeweza aone, kuliko tu nikae nyumbani ngoja na mimi nianze kule alipopita Juju na mimi naweza nikapita nikafanikiwa zaidi ya Juju au akawa kama Juju alivyo leo.
Okay, nilikuwa tu nafanya biashara ndogo ndogo kulingana na soko wakati huo.
Yeah. Okay.
Nikiona Labda nimeposti saa watu wamependa na oda naagiza.
Yeah. Okay.
T-shirt watu wamependa na oda naagiza. Nimepata perfume nzuri hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa sijajikita sehemu moja kuwa na brand yenye vitu ambavyo nina consistency navyo kama sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa tu ni biashara mchanganyiko kulingana na soko na uhitaji wa wanafunzi kwa kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Sawa, ni nini sana hasa au sana sana kimekuhamasisha wewe kufanya biashara hii?
Ninapenda product nyingi ambazo mimi nazitengeneza, nazipenda mimi.
Yeah. Okay.
Ninapenda usafi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia watu, mtu chooni kwake au nyumbani amepaki ana sabuni ya kusafishia chooni, ana nyingine ya mikono, nikawa napenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikatamani na kuanza kujifunza kufanya hivyo.
Okay. Ndio.
Hivyo hivyo kwenye viungo, napenda kupika na kuwa na taste tofauti tofauti ya vitu.
Yeah.
That's why nikajikita huko. Tukirudi kwenye juice, mimi ni mpenzi sana wa fresh juice.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi natengeneza vitu ambavyo mimi navipenda.
Unavipenda.
Kwa hiyo kuna muda hata kama unakutana na changamoto kwa sababu nakipenda, ni rahisi kuendelea kukifanya.
Yeah.
Yes.
Okay, na kufanya hivi, tuambie, ulianzaje anzaje mpaka ukawa tunaona mezani ni product zaidi ya 4. Imekuwaje ukaamua ngoja mimi niachane na maybe umeenda labda umesomea, tuseme umesomea masuala ya benki. Achana ni kwenda kutafuta kazi, kuandika barua nini 1 2 3, ngoja nijikite hapa. Ilikuwaje? Yani
Ni kweli tunamaliza chuo tunatafuta kazi kama wengine ambavyo wanatafuta, na ni changamoto kwa watu wote.
yeah. Ndio. Yeah.
Sikuanza na product zote.
Okay.
Nilianza na ubuyu nikiwa chuo.
Ndio.
Baada ya kumaliza chuo, nilienda nyumbani nikarudi nikaendelea na ubuyu. Kwa baada ya kuendelea ndo nika introduce product moja ya sabuni.
Okay. Okay.
Sasa hivi na product za sabuni zaidi ya 10, lakini nilianza na moja multipurpose.
Okay. Yeah.
Kwa nilitengeneza hiyo moja, nikaanza kuingiza sokoni, nikikaa naongeza nyingine mpaka zikaongezeka hizo product za sabuni zikawa nyingi.
Nyingi.
Na nilikuwa ninazipa muda pia.
Okay. Yeah.
Kwa baada ya mwaka, kwa sababu sabuni nilianza 2022.
Ndio.
Baada ya mwaka ambao ni 2023 nikaanza kutengeneza spice.
Ndio.
Na zenyewe pia sikuanza na zote, nilianza na moja.
Okay.
Naingiza sokoni ikienda na introduce nyingine.
Ndio.
Nikakaa pia baada ya mwaka nika introduce juice. Kwa nilikuwa nazipa muda ili niweze kuziingiza sokoni, nikutane na changamoto zake, nijue nafanya vipi, then ndo naongeza kitu kingine.
Yeah. Yeah. Kwa nini hukuwaza maybe ufungue duka la nguo? Ukawaza ufanye hivi, kufungua vitu vyako binafsi. Lakini pia ni una mtu anakushika, yani kuna ile unasema mimi nimefungua hii, kuna mtu nyuma yangu. Either kuna mtu nyuma yako anayekusababisha ufanye hivi au ni wewe binafsi.
Ni mimi mwenyewe.
Wewe binafsi.
Yes.
Okay.
Sawa, na ni nini unaona kimesababisha mpaka kufikia hapa?
Cha kwanza ni Mungu ananisaidia.
Yeah.
Namshukuru Mungu ananisaidia sana, lakini pia ni bidii kwa sababu kila biashara ina changamoto.
Ndio. Ndio.
Sometimes unatamani kuishia njiani lakini unaendelea kupambana. Na kitu kingine ni watu.
Okay.
Unajua sisi tunajiona kama mimi ni mdogo sana, lakini kuna wengine pia nyuma wanakutazama.
Yeah.
Wako proud na wewe, ni kama unawapush kufanya vitu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiweza kukata tamaa ukiangalia watu walioko nyuma yako na unaona bora uendelee kupambana.
Ufanye kitu, yeah. Yeah. Sawa.
Sawa, na fedha ipo miongoni, maana unajua fedha ndo kila kitu, ila hujazungumzia kuhusiana na swala la fedha hapo. Hujazungumzia swala la fedha ambapo mtaji.
Kama nilivyosema, mimi sikuanza na product zote.
Okay. Yeah.
Nilianza na product moja.
Ndio.
Kwa mfano nikitengeneza sabuni ya multipurpose, mtaji wake sio mkubwa sana. Ukiwa na 50,000 unaweza kutengeneza multipurpose sabuni ya aina moja. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza kitu kimoja, then nikiuza from there natengeneza kingine, inanipa mtaji wa kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa nikienda hivyo, na mara nyingi sikuwa na ule mtaji rasmi kwamba huu hapa anza nao. Una balance kidogo umepata, naongezea, nikipata kingine naongezea, hivyo naenda.
Unakumbuka ni mtaji wako wa bidhaa ya kwanza ulikuwa ni shilingi ngapi?
Ya kwanza ilikuwa ni ubuyu.
Okay.
Kipindi nikiwa chuo nikaacha, lakini wakati naanza hii ambayo ni sabuni mtaji wake ni 50,000.
Kwa hiyo
Okay.
Yeah.
unaweza kutuhakikishia kwamba tukianza na shilingi 50,000 tunaweza tukafikia hapo lipo.
Sasa hiyo ni bidii ya mtu kuthamini hicho kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaanza na hiyo 50,000 ukapanda. Kama utaithamini 1,000 tu kwa kuwa unaipata kama faida, ukaitunza, ukaisave, unafika na zaidi ya hapo nilipofika.
Ndio.
Yeah, sawa.
Yes.
Mtazamaji wa Gift Online TV, nikukumbushe tena tupo kwenye kipindi cha maisha na upasuaji. Siku ya leo tunapasua kuhusu ubunifu, ujasiriamali kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike kwamba unaweza kujishughulisha vipi? So kwamba tuseme hapana, kazi hizi ni za mtoto wa kiume, hizi ni za wanaume tu, no. Unaweza ukajishughulisha kwenye vitu vingi kama tunavyosikia kutoka kwa Juju's. Tunaona bidhaa zake hapo na anakwenda kuzielezea, anakwenda kuelezea changamoto, faida, kila kitu, ili na wewe upate mwanga wa kuweza kutoka katika fikra ulionayo ya kukuweza kufikisha katika malengo mengine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia kindakindaki wa chaneli hii ya Gift Online TV. Ulivyoamua kujikita kwenye masuala haya, ulisomea nini kwanza?
Chuo nimesoma maendeleo ya jamii na uchumi, lakini baada ya kuanza kufanya ujasiriamali nilienda pia SIDO kusoma.
Okay. Okay, yeah.
SIDO wanatoa kozi ziko tofauti tofauti, inategemea unapenda nini. Kwa hiyo nilienda SIDO nikasoma na nikaongeza ujuzi kwenye vile ambavyo nilikuwa navifahamu.
Ndio. Okay.
Yes.
Sawa, kuna mtoto wa kike hivi sasa amekaa nyumbani, ana imani kwamba mama, baba wataniletea kila kitu. Na ana uwezo, anaweza akafikiri kwamba niweze kufanya nini. Unamshauri vipi mtoto wa namna hiyo, yule tegemezi, mtoto wa kike tegemezi?
Nachoweza kumshauri, unajua watu tunaamini kwenye mitaji mikubwa, lakini unaweza, kuna biashara pia unaweza ukafanya hata bila mtaji.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini pia kwenye hizi biashara unaweza ukaanza na mtaji mdogo sana.
Okay.
Kwa mfano juice, unaweza ukaanza na matunda hata 3,000, kwa sababu kwa mtoto aliyoko nyumbani, nyumbani kunaweza kuwa kuna blender, kuna friji vinapatikana.
Yeah. Ndio. Brenda, ya. Ndio.
Akaanza nao, akaanza kutafuta wateja wachache pale pale mtaani alipo, wengine ni wazazi na nini, na akaendelea.
Ndio.
Lakini pia anaweza kaa hata na 5,000. Kwa mfano ubuyu, 5,000 unapata zaidi ya kilo 1.
Yeah. Okay.
Ukapaki, ukatembeza kwa watu wachache, au ni karanga au biashara nyingine yoyote ambayo unakuta yeye anaipenda na inaweza pia ikawa eneo alipo kuna mhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo ninachoweza kumshauri aanze na kidogo alichoko nacho. Either ni nyumbani, kwa akiwa nyumbani, anaweza kafanya pia online, kwa sababu hata mimi pia kipindi naanza nilianzia online na nikatengeneza wateja from there.
Okay. Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo aanze na alicho nacho, akiwa na bidii, akimuomba Mungu, anafika.
Ndio. Umesema ulianza kidogo kidogo, pia ulianza kuposti online. Online unajulikana kwa jina gani?
Ni Juju's Product.
Okay, kwa nikiandika pale Juju's Product nitaona nini unafanya.
Yes. Ni Juju's Product kwa sababu ina bidhaa nyingi, lakini nina akaunti tofauti tofauti.
Okay.
Nina akaunti special sabuni ambayo ni Juju's Cleaning Product, inapatikana Instagram, lakini ya viungo ni Juju's Spices iko Instagram, na juice pia ni Juju's Juice Bar iko Instagram.
Okay. Okay. Yeah. Okay, sawa. Na mfano sasa hivi mpaka ulipofika na imani umepiga hatua kubwa, tofauti na nyuma ulivyokuwa. Ikatokea group la watu au kikundi cha watu, maana ni watu wengi wanakutazama, ni wengi wanakusikia, wakahitaji uwafundishe, uwape elimu. Je, upo tayari?
Nipo tayari na ni sio official kwamba ninafanya, lakini nikiona mtu ana uhitaji anatamani afanye kitu kuliko akae idle, ninamsaidia kumpatia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yes.
Okay. Mtazamaji, ni kukumbushe tu kutuma comment yako, kusubscribe, kushare na kulike. Na namba za simu unatamani, sio tu mtoto wa kike, hata wewe mtoto wa kiume unaweza ukaona naweza nikatengeneza sabuni, nikatengeneza juice. Namba zake za simu ziko hapo chini kwenye screen, unaweza ukazichukua ukawasiliana naye ili na wewe uweze kupiga hatua, aweze kukupa mambo tofauti. Najua wewe, pengine wewe unafanya biashara hiyo, lakini anaweza mkazungumza akaweza kukupa tofauti, ukachanganya na maarifa yako na maarifa yake, kikapatikana kitu kingine. Unatengeneza dagaa, sabuni, spice pamoja na shower gel. Hizo products unazipata wapi?
Okay. Kwa mfano dagaa ni dagaa wa Mwanza.
Okay.
Mimi ninaagiza kutoka Mwanza, ninapaka. Lakini hizi product zingine natengeneza mwenyewe.
Okay.
Sabuni, material za sabuni zinapatikana kwenye maduka ya wajasiriamali.
Ndio.
Zinauzwa kwa unachukua natengeneza na package nanunua kiwandani, na kuna maduka pia ya package. Viungo, material yake sijui karafuu, mdalasini, mbuyuni, nachukua naandaa mwenyewe, then nasaga na pack.
Yeah. Okay.
Juice, package nanunua, lakini matunda ni sokoni, Mbuyuni.
Yeah. Kwanzia umeanza kufanya takriban miaka mingapi kuwa na hizi product zote ambazo tunaziona mezani?
Miaka 3 ni 4.
Huu ni wa nne.
Yes.
Changamoto zipi ambazo umepitia, yani changamoto zile konki, kwamba changamoto hizi kwa namna moja au nyingine ulitamani hata kukata tamaa, "Ai, ngoja niache labda nifanye kitu kingine au nisubiri kidogo niendelee." Changamoto ni zipi?
Changamoto ni nyingi ila kuna ambazo siwezi kuzisahau.
Yeah.
Nakumbuka kipindi naanza kutengeneza juice, ilikuwa ni 2023 mwishoni.
Ndio. Okay.
Ilikuwa ni kipindi umeme unakatika sana. Kwa hiyo asubuhi umeenda kutembeza juice ile mpaka jioni.
Yeah.
Ukirudi umechukua matunda, nilikuwa na kesha, yani usiku ndo naandaa niko peke yangu.
Ndo unafanya.
Kwa unakuta mpaka saa 11 asubuhi ndo naamka sasa nikaeke juice. Kwa unakuta umekesha, umesaga juice, then ikifika ile asubuhi napeleka dukani, unakuta umeme umekatika.
Okay.
Kwa hiyo juice yote madumu manne matano yanaharibika na sio mara moja, ilikuwa ni consistent.
Inaharibika.
Kwa hiyo ilifika ni kipindi yani nilikata tamaa kabisa.
Yeah.
Nikamwambia dada yangu, ndo akawa ananicomfort akaniambia jitahidi haitaharibika tena ile kuombea, nikaendelea. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo. Lakini pia biashara ina msimu.
Ndio.
Kwa mfano sehemu ambako mimi nafanyia biashara ni mitaa ya wanafunzi sana.
Okay.
Kwa ule muda wakifunga miezi mitatu kunakuwa hamna biashara.
Hamna biashara ya
Lakini changamoto nyingine wateja. Wateja unaweza ukamtumia mtu mzigo vizuri au ukampa kwenye kulipa hela akachukua muda na nini au asikulipe.
changamoto.
Saa ingine unapeleka pia madukani kwa watu hawataki kuweka product yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto za kawaida za kwenye biashara.
Okay.
Sawa, umesema ulianza na ubuyu, sasa hivi tumefikia hapa. Yapi maono yako sasa katika biashara yako?
Natamani iwe kampuni kubwa ambayo itakuwa inatoa product nyingi pia kwa watu na kwa jamii. Isiwe tu ni kwa sababu sasa hivi bado ni mdogo, lakini ni kampuni kubwa inaweza kusambaza hata mikoa mingine.
Yeah.
Na vitu gani unaona ukifanya zaidi biashara itakuwa?
Kikubwa ni kutafuta soko kwenye hiyo sehemu zingine ili kuwafikia watu wengi, watu watambue product.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni kukuza marketing yangu, lakini pia na mtaji mkubwa ili niweze kuwafikia watu wengine.
Na endapo je mtaji ukafeli, utakubaliana na kushuka kwa kuachana na biashara hii?
Hapana, siwezi kuacha.
Kwa sababu gani sasa?
Moja ni biashara ambayo ninaipenda, lakini pia nimeshapata wateja ambao mara nyingi hata iweje lazima asubiri atumie product yangu.
Okay. Achukua, yeah.
Kwa hiyo kuna watu nitawadisappoint na ni kitu ninachokipenda.
Okay.
Kwa mara nyingi hata nikikutana na changamoto ni kati ya biashara ambayo siwezi kuacha ni, yaani nitapambana ninavyoweza niweze kusolve na kuendelea na biashara yangu.
Okay.
Sawa, umesema huwezi kuacha na biashara. Endapo ni jambo gani pia unaweza ukalifanya ndani ya biashara hii lakini ukawa na jambo jingine la pembeni?
Nje ya hii biashara
Nje ya
Yeah.
kwamba nikawa na kitu kingine naweza kufanya.
biashara. Kitu gani ambacho unapenda?
Mimi napenda sana charity. Chuo nimesoma maendeleo ya jamii na uchumi.
Yeah.
Kwa kati ya kitu ambayo nafanyaga sana, nafanyaga hizi activities za kutembelea watoto, watu wenye mahitaji, na kwa sababu napenda na ni sehemu ya field yangu.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho kingine nakifanyaga voluntary, yani kama na volunteer kwa kujitolea, yeah, nje ya nje.
Okay. Okay.
Na hata pia ikitokea kitu kinachoweza kanifanya labda hata nisi huku nafanya biashara nikakifanya comfortably, ni mambo ya kudeal na watoto wahitaji na nini, kwa sababu ninapenda.
Mm. Okay. Umesema unapenda kudili na watoto hiyo. Either unapenda kuishi nao, kukaa nao mazingira moja kama ni hivi taasisi ukaenda hapo ama unapenda kuishi nao kivipi?
Mara nyingi huwaga tuna charity tunafanyaga.
Yeah.
Sisi kuna ambao tulikuwa tumeanzisha tunafanya kila mwaka tunafanya, ambayo hiyo ni inajulikana sasa hivi tumefanya zaidi ya miaka 4, lakini kuna watu wengine pia wana organize.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda kwenda kushiriki, napenda kucheza na watoto, nikipata chance ya kwenda kukaa nao kwa sababu siwezi nikaa pale kweli masaa 24, lakini wakati nikiwa na chance naendaga sana, napenda.
Okay. Yeah. Okay. Sawa, ulitamani mfano, mimi natamani, nimekuona mtazamaji wa Gift Online TV, amekuona umefanya product 1 2 3. Anatamani ashirikiane na wewe, either kimtaji, kimawazo, akwambie mimi milioni kadhaa hii hapa, kuuza biashara yako. Upo tayari?
Kwa sasa sijafanya maamuzi hayo ya kuwa na partnership, lakini kimawazo na vitu vingine tunaweza tukaongea.
Kwa hiyo akatokea mwana keshi hapa Juju, tufanye 1 2 3, wewe haupo tayari?
Nasema sija, yani nimekutana nalo hapa.
Sikuwahi kuliweka kwenye.
Ya ndo, yani sasa hivi tunavyozungumza mtazamaji anakutazama pale. Either kashatuma hadi message kwenye simu yako. Bwana 1 2 3 nina keshi hapa shilingi fulani, naomba tuwe partner.
Nahisi itategemea na misingi au ile mkataba ambao tutakuwa tunakubaliana na yeye. Kama ni favorable tunaweza tukafanya, kama sio, lakini sijaitia kwenye nanili yangu sana.
Okay.
Ni sababu ipi unakwepa sana kufanya biashara na mtu?
Nimewahi kushuhudia partnerships nyingi zikiwa na changamoto kubwa sana, ambao mara nyingi sio zote, lakini ambazo nimekutana nazo zinapelekea biashara inakufa inaishia hapo.
Okay. Yeah.
Unajua ndio mtu anaweza kainvest mtaji, lakini mara nyingi mimi natumia sana nguvu kwenye hichi kitu, kwa sababu kila kitu ni mimi.
Yeah. Ni wewe.
Kwa ni ngumu kukutana na mtu ambaye mnafanana mawazo.
Yeah.
Kwa mpaka ukipatana na huyo mtu inakuwa ni rahisi. Unajua mara nyingi tunakimbilia kwenye mitaji, lakini kuna muda pia mtaji sio kila kitu.
Yeah.
Kwa mpaka ukutane na mtu mfiti na hiyo partnership iende hivyo. Kwa sasa hivi naona bado niendelee kutembea.
Peke yako.
Yeah.
Okay, sawa. Una jumla product zako ni ngapi?
Kwenye na product ya aina 4 au 5 tofauti tofauti, nimezigawanya kwa makundi hayo.
Okay.
Kama juice inajitegemea.
Yeah.
Juice, kwenye juice kuna flavor ya mango passion, embe na passion, kuna parachichi, kuna tender shake, kuna juice ya rosary ya ukwaju na zingine ambazo mteja ata request tunafanya special order.
Okay. Okay. Yeah.
Nikija kwenye product nyingine ni dagaa, hiyo ni ya pili.
Okay.
Lakini pia nakuaga na ubuyu ambao nilianzaga nayo ni ya tatu, wa maziwa, wa vanilla, wa strawberry.
Yeah. Okay.
Kwenye sabuni ziko aina kama 10 na kuna sabuni ya kufulia, kuna sabuni ya kudekia chooni tu, kuna za kunawia mikono, kuna window cleaner za madirisha, kuna za kusafishia tiles, kuna shower gel ya kuogea, kuna shampoo na nyingine.
Ndio. Okay.
Then kwenye viungo ziko nyingi nyingi, nakaribia kama 20 kwa sababu na viungo vya chai, tea masala, viungo vya pilau, vya nyama, vya kuku na kiungo kimoja kimoja.
Okay.
Ni kama ukitaka iliki peke yake unapata, mdalasini peke yake unapata. Yes, ziko kwenye kategori hizo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi umejikita kutengeneza tu product zako.
Ya natengeneza hizo product zangu ambayo sitengenezi mimi ni ubuyu na dagaa ninaagiza. Ubuyu wa Zanzibar, dagaa wa Mwanza, lakini zingine natengeneza mwenyewe.
Okay. Unatengeneza peke yako.
Yes.
Unatumia muda gani ama unatengaje muda wa kufanya kutengeneza bidhaa? Umesema sabuni zipo kama 10, viungo kama 30 au 20 na unatengaje muda wako?
Mara nyingi juice ni kila siku.
Okay.
Lazima asubuhi niamke niende sokoni nitengeneze.
Yeah.
Nichukue matunda niandae. Lakini sabuni naweza nikaandaa leo, labda nikajipa leo natengeneza labda sabuni ya kufulia na paki.
Okay.
Kesho natengeneza nyingine na paki. Kwa hiyo unajua zinaisha kwa haziwezi zikaisha zote kwa wakati mmoja.
Yeah. Kwa pamoja, ndio.
Au siku nikiwa na oda, yani kama nina oda unapaki natembeza, naweza hata nisilale. Usiku mzima nikafanya na asubuhi nikaendelea.
Okay.
Kwa hiyo inategemea na soko na vitu ninavyo. Ila najigawaga. Kama wiki hii labda nafanya production ya viungo, nafanya ya viungo. Kama hakuna labda mtu amehitaji kingine hapo. Then nikimaliza nafanya sabuni, kwa sababu sabuni zinaweza kukaa muda mrefu zaidi ya miaka 2.
Okay. Ndio. Yeah.
Ingawa kwa uuzaji wangu zinatoka sana tu hivi karibuni.
Haraka.
Na kwa hiyo naweza nikatengeneza na hivyo na viungo nikapack.
Okay.
Sana sana juice ndo kila siku lazima niwe nimetengeneza.
Okay.
Sawa, ni kwa nini hujadili na jambo moja tu kama ukajadili na juice tu tofauti na kuwa na vitu vingi vingi?
Hata nilivyoanza kuvitengeneza pia nilikuwa navipa muda naongeza product kulingana na uhitaji wa watu. Sasa ukiona fursa unaitumia. Kwa hiyo niliona fursa sehemu hiyo nikaamua kuitumia.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tunaendelea kukukumbusha na wadhamini ambao wanatupa nguvu ya kuwa humo ndani kwenye kipindi hiki cha Live Theater, maisha na upasuaji, si wengine ni huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry, ambayo maji haya yanapatikana, ni maji ya uzima, yanapatikana ndani ya huduma tu, na huduma hiyo ipo maili 6 chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Ukitoka Arusha unashukia kituo kinaitwa Mashine, mbele kidogo kuna barabara ya Gideoni, ndipo utakaposhuka utakutana na kanisa hilo. Lakini ukitokea Moshi mjini pia unashuka kibao cha Msasani, mbele kidogo kuna barabara ya Gideoni, ndipo unaenda na njia hiyo unakutana na kanisa hilo. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huyu Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kuuliza chochote. Lakini nikipitia comment hapa kuhusiana na ubunifu ujasiriamali kwa mtoto wa kike. Anauliza, je, hiyo shower jeli ina kazi gani?
Shower gel ni sabuni ya kuogea ambayo kwa nilivyotengeneza naweza kutumia mtu yoyote, mwanaume na mwanamke.
Okay. Okay.
Inasaidia kwa sababu imetengenezwa na materials za mafuta mafuta ambazo zinasaidia kulainisha ngozi ya mwili wako ndio.
Okay.
Lakini kama kuna harara, vitu ambavyo havitakiwi mwilini pia inatoa. Ni nzuri, ni laini kutumia compared na sabuni nyingine.
Okay.
Yes.
Sawa.
Una kipi sasa cha kuwashauri vijana ikiwemo wanawake pamoja na wanaume?
Mimi ninachoweza kuwashauri na ni tupambane.
Okay.
Tafuta kitu ambacho unakipenda then ukifanyie kazi. Ukiongezee thamani. Watu wengi wanasema kwamba kila mtu sasa hivi anafanya biashara, hivyo vitu anavitengeneza, lakini kuna namna unaweza ukakiongezea thamani kikawa na utofauti na ukaingia sokoni kuliko, kwa sababu sasa hivi wengi tunapambana na ajira, ajira hamna ni kweli, lakini unaweza ukapata kitu kidogo ukikithamini, ukakivalue, unaweza ukafika sehemu.
Okay. Kitu kingine. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo kama napenda kuuza nyanya, nikiuza nyanya unaona kwamba nitafanikiwa kupitia biashara hiyo? Kwa sababu umesema ni kile kitu ambacho nakipenda ndo kifanyie biashara.
Kwangu mimi, ninaamini kufanya biashara ya kitu ambacho nakipenda, lakini pia nimekiona kina uhitaji kwa wakati huo. Ndio kila mtu anauza nyanya, lakini kuna namna unaweza ukapack. Kwa mfano sasa hivi kuna watu unaweza ukapack ukawa unafanyia watu delivery majumbani, sio watu wengi wanafanya kuliko ukiuzia pale sokoni.
Yeah.
Tena ukaziposti mtandaoni au ukazipaki hata sehemu ni kwenye vifuko fulani hivi vizuri, mtu akanunua. Kwa kama una access nao na unaamini utakifanya vizuri, kwa sababu ukifanya kitu ambacho hukipendi ila unafanya kwa sababu unahitaji hela, kuna muda ni rahisi sana ukakata tamaa na kuishia hapo kukutana na changamoto.
Kwa hiyo naamini kupata wateja wengi kupitia njia ya mtandao.
Yeah.
Sasa hivi biashara sana iko mtandaoni.
Okay.
Unaweza ukafanya mtandaoni, lakini pia door to door ile ya kufanyia watu delivery. Sasa hivi watu wengi ni wanapenda kufikiwa walipo.
Yeah.
Kwa hiyo ukimpelekea mtu mpaka alipo kuliko labda atoke aende kuipata sehemu fulani, inakuwa ni rahisi sana compared.
Na hujai hitaji labda bidhaa, mtu hajawahi hitaji bidhaa, labda kahitaji juisi hapa, labda anakaa Mwanga. Hamna changamoto yoyote ambayo imeshawahi kutokea labda kuharibika?
Kwa bidhaa nyingine tunatuma mikoani, lakini juice tunafanya delivery around mjini kwa sababu ikienda sehemu hivyo inatakiwa iwe baridi, ni rahisi kuharibika. Kwa hiyo sana sana ni kwa watu wa Moshi mjini.
Yeah.
Wakihitaji watu 10, 20, huoni kwamba inashusha biashara hapa?
Kama ni wa mbali, tunafanya special order.
Mbali juisi tu.
Ukiwa na shughuli, ukiwa na sherehe, kwa hiyo labda nitakuja kutengenezea huko uliko, lakini siwezi nikakutolea hapa ikaja.
Okay.
Kwa hiyo upo tayari kutoka nje ya mkoa kwa ajili ya kufanya biashara popote.
Yes, nafanya.
Okay, sawa. Kuna mtu ana imani kwamba kufanya biashara hivi ndogo ndogo, alafu mtu ana degree, hiyo sio hadhi yake. Wewe hiyo unaitafsiri vipi?
Ni kweli ipo, hata mimi nimeshakutana nayo, sio tu kwa watu, hata kwenye familia.
Yeah. Yeah.
Kila mzazi akisomesha mtoto anaamini aje apate kazi au afanye kazi ofisini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mtaani ipo sana, hata leo nakutana nayo. Kusoma kote kule umeamua kuwa machinga, unajishushia na nini, lakini mimi naamini wewe ndio unajua unafanya kitu gani, unapata kitu gani kutoka hapo.
Okay. Yeah.
Ukisema uanze kuona mambo ya kushushiana hadhi lakini ukaacha, lakini unateseka, wewe ndio utakuwa ni unaumia.
Yeah.
Kwa mimi naamini kitu chochote unachokifanya kinachokuingizia kipato, as long as ni halali, hata wakiongea waendelee kuongea, wewe kithamini, fanya, kinakupa kipato. Na ukikithamini ukawa unafanya kwa nguvu, kinakuwa, hakiwezi kikabaki sehemu moja siku zote.
Yeah. Kwa hiyo mpaka hapo kuna tayari ulishakutana na vikwazo.
Vipo ndio, na bado vinaendelea kuwepo, lakini we keep moving.
Hamna siku kikwazo chochote kikakufanya ukajifungia mahali ukalia au ukatamani utupe hata hivyo vitu usivione tena?
Inatokea sana na naliaga mara nyingi, kwa sababu unajua kuna siku unaweza tu ukatoka mbali ukampelekea mteja amekuagiza hata ni oda, afu unamfikishia akakupa kauli ambayo yani kwa hivi, kwa nini mbona mimi nina shida sana, kwa nini ananifanyia hivi?
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa mara nyingi siwezi kuongea sehemu nyingine, narudigi nyumbani nalia.
Alafu nikimaliza na sana nalala, nikiamka napata nguvu naendelea. Ila kuna muda inakatisha tamaa sana.
Yeah. Yeah.
Au unaweza ukatoka product mtu kakupigia simu sana ukampelekea afu unafika anakuambia sina hela leo, nitakupa. Pata. Kwa hiyo vipo ukiwaza labda ulitumia gharama zako umpelekea amehitaji kwa uharaka na bora angekuambia.
Yeah.
Unajua mtu akwambia niletee ila sina hela, unajua kabisa okay nampelekea sina.
Sina hela leo. Yeah.
Lakini unamwandalia mzigo mkubwa afu kwa zipo, lakini tunaendelea.
Kwa hiyo biashara kwa mkopo pia unafanya
Ya, kwa wateja wangu ambao washakuwa wateja.
ambao umewazoea.
Yeah.
Akatokea Tobi bwana hapo kaelewa sabuni, hajabeba cash leo. Vipi, unaweza ukampa?
Yeah, inategemea, ila mara nyingi nafanya kwa watu ambao nimeshafanya nao biashara, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, najua pia aliko anakopatikana.
Okay.
Siwezi nikakutana na mtu barabarani siku ya kwanza then nikamwamini nisipokutana naye tena.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi kwa wateja nafanya.
Ilishatokea kutokulipwa hela, labda umempa mtu bidhaa akatokomea mazima, au unampigia simu hashiki simu zako, meseji zako hajibu.
Ya, inatokea sana. Alafu ubaya sasa haitokei kwa mtu ambaye hana. Yaani inatokea kwa mtu ambaye hana. Ukiangalia yeye ana biashara kubwa hata kuliko wewe.
Unajua kabisa huyu anayo.
Sio kwamba amekosa hiyo hela, lakini anakufanyia sometimes makusudi.
Yeah.
Na vile unajua wewe ni mtoto wa kike, anakuona kwanza ni mdogo, ukiongelea ni anakuwa ni mtu mzima.
Yeah.
Ni muhitaji, kwa hiyo kuna muda anatumia kama favor na yupo yani ana survive na unaweza kukutana kila siku, lakini ndio hivyo.
Hakuna changamoto tunazojua kwa mtoto wa kike kufanya kazi kubwa ni changamoto ya kingono. Vipi, ulishawahi kukutana nayo?
Nimewahi kukutana nayo sana na kipindi sana sana kipindi nafanya natafuta kazi.
Yeah. Okay.
Nilikutana nao sana. Na ile ndio ina ugumu ukizingatia na kwenye biashara.
Yeah.
Lakini kuna mtu pia kwenye biashara anaweza akwambia niletee product, amekuona labda unauza, lakini kumbe anachukua ili apate. Nikihitaji tena nitapataje ili achukue namba.
Yeah.
Kwa hiyo ananunua mara ya kwanza labda ya pili, from there anaeleza ambacho kwa anakihitaji. Na kuna wengine mpaka wanatumia kauli mbovu, sometimes wanakutisha, yani ni vitu ambavyo vipo vinapatikana.
Yeah.
Lakini naweza kumwambia mtu kwamba hata usipofanya biashara, yani kama ushakuwa mtoto wa kike utatongozwa, utakutana nazo.
Yeah.
Kwa hiyo tu ni kuamua kuchoose. Kuna muda ni mteja, tena ukuta ni mteja mzuri.
Yeah.
Lakini akishaamua kukuingiza ambavyo anavihitaji, anakuharibia biashara pia kwa watu wengine ambao watahusika.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto zipo, lakini tunaomba Mungu na tunapambana kukabiliana nazo.
Ulishawahi kukutana na changamoto kwamba ni mteja wako maybe anachukua product kuanzia tuseme 50,000, laki, laki na alafu mteja huyo huyo akaingiza swala lingine nje ya biashara?
Yes. Wapo sana.
Uliendelea naye kufanya biashara au biashara iliishia hapo?
Mimi mara nyingi naambiaga hata watu pia kwamba ninatamani watu wangeweza kutofautisha hivi vitu.
Yeah.
Ndio tunafanya biashara. Ukihitaji product, niambie nahitaji product nitakuletea. Ukihitaji kuongea na mimi nje ya hapo, ni bora uniambie kuliko utumie gia ya product. Kwamba Julie, niko mjini naomba uniletee sabuni.
Yeah.
Nimekuletea, kumbe anatumia hiyo gia kama ya kukutana na wewe.
Kufanya mazungumzo. Yeah.
Au anakuambia niletee sabuni, njoo na sabuni moja, sababu ukija atakaa na wewe labda ataongea atakwambia nini. Kwa natamaningi mara nyingi watu waweze kuheshimu pia biashara za watu.
Yeah. Yeah.
Haukatazwi kuongea na mtu, lakini usitumie ile fursa au ile gia ya biashara kitu anachokifanya ili kuweza kumpata huyo mtu. Mara nyingi ndo inatuumiza. Unajua ni bora mtu asikuongeshe kabisa kuliko akuongeshe kwa sababu na kupitia hicho kitu sasa nahitaji akutumie, nimekuongesha 50,000 nahitaji niwe na wewe.
Okay. Yeah. Mm.
Waga inatuumiza sana.
Alizungumzia swala la namba pale, akasema kwamba unakuta mtu anamuita alafu anataka kuchukua namba, lakini kwenye biashara pia kuna namba pale, kwamba mtu atashindwa kuchukua ile namba kwenye biashara ndo mawasiliano, au kuna tofauti ya namba ya biashara na ya kwako binafsi.
Ile yes, zile ni namba za biashara. Na mara nyingi mteja akihitaji ninampatia. Lakini kumbuka mi biashara yangu bado ni ndogo. Kwa hiyo mara nyingi anayepokea simu na kujibu ni mimi. Wewe.
Oh.
Kwa mtu akishaona ni, unajua kuna zile biashara kwamba akipiga anapokea mtu mwingine, ni huyo huyo, kwa hiyo ni fursa anatumia hiyo kutembea nayo.
Mtu mwingine ya. Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ubunifu jasiriamali kwa mtoto wa kike. Wewe mtoto wa kike usiwe tegemezi, zipo fursa nyingi ambazo unakutana nazo. Unaweza ukajishughulisha kwa jambo moja au jambo lingine ili kufanikisha ndoto zako au kufanikisha malengo yako. Sasa Uliona kitu hiki kwa nani? Kuna hiyo wanaita role model. Role model wako wewe ni nani?
Kuna vitu niliona kwa watu, sijui kama ni sahihi kuwataja, lakini kuna mdada alikuwaga online anafanyaga challenge ya Clean Home Challenge kipindi hicho niko chuo.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa wakati anafanya Clean Home Challenge nikawa naona product za watu akionyesha kwenye nyumba, labda ametembelea sana sana kwenye sabuni.
Yeah.
Ana product hii, ana hii, ana hii ya kufanyia sehemu fulani, anasafisha madirisha, kwa ilini-inspire hapo. Though shangazi yangu kipindi mimi nakuwa alikuwa anatengeneza sabuni, lakini si unajua kwa zile grade za nyumbani nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona anavyopaki ana hii, mbona ni tofauti tofauti kule tulizoea sabuni moja ambayo ndo watu wengi wanauza.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ikani inspire mimi, hata baadaye nikaenda studio kujifunza kuhusu sabuni. Ukija kwenye spice hivyo hivyo pia.
Okay.
Kwa wadau walikuwa unakuta mtu ukiingia hata YouTube amepika, ameweka sijui kaeka vitu, hivi vitu vinapatikana, sisi tumeshazoea hivi vichache, sijui vya chai, vya mchuzi na nini.
Vitu vingi vingi. Yeah.
Kwa hiyo ndo nikawa, kwa sababu nilikuwa napenda, nikaanza kufollow hizo page za hao watu. Yaani ndo kando, ndo vitu mimi naviangalia sana, navitafuta na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nikaendelea nao mpaka nikaamua kuja kutengeneza.
Sawa, wito wako kwa vijana, sio tu wa kike ila kwa vijana wa kiume pamoja na wa kike, wito wako ni upi?
Mimi naweza kuambia vijana wenzangu
Ndio.
tutafute, kuna fursa zipo na kuna zingine za kuzitafuta.
Yeah.
Tuzitafute, tuzitumie ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Ni kweli hali ni ngumu, lakini ukipata kitu kidogo ukiwa unafanya wakati either labda unasubiri ajira, baadaye unaweza ukajikuta hata hiyo ajira pia hata kwa sababu biashara imekuwa, unaendelea, inaendelea kusaidia na kukusupport, tutafika.
Yeah.
Kwa sababu naamini hata watu wengi ambao tunawaangalia kama ma role model pia kuna sehemu walianzia.
Yeah.
Kuna muda inaweza ikawa ni ngumu ukaona usogei, lakini siku zinavyozidi kwenda ukiongeza bidii, ukimwomba na Mungu anabariki, then atafika. Kwa hiyo watu wasikate tamaa.
Okay.
Pambana sana, tufanye kazi kwa bidii, tuache uvivu, tumuombe Mungu na tutafika.
Okay. Sawa, kijana pambana, acha uvivu, ila kumbuka pia kumuomba Mungu katika kufanikisha kile ambacho unatamani kikufikie au unatamani ufike malengo fulani. Sasa umezungumza kwa masuala wanaosoma nini kumaliza. Vipi ikatokea mtu akakwambia, bwana Juju, ofisi yangu hii hapa, nataka ufanye kazi kitu ambacho umekisomea. Upo tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Sawa, kazini unaingia saa 2 mpaka saa 10. Vipi muda wako wa kutengeneza hivi? Unajitenga, utagawaje majukumu yako?
Nimefanya biashara kwa muda mrefu na nina location pia kwamba nipo Miami KCMC.
Okay. Yeah.
Ba kitu ambacho nimekisomea mimi ni kitu ambacho ninakipenda.
Okay.
Kwa mostly ikitokea nimepata kazi ya kufanya kitu ambacho nimesomea nitafanya kwa sababu yani ninapenda sana. Ninapenda kutumika kwenye hicho ambacho ninakifanya.
Okay. Umekifanya. Okay.
Lakini pia unajua kazi zinatusaidia especially kwenye kuongeza labda mtaji na nini.
Yeah.
Tunafanya kwa sababu mi napenda biashara, lakini pia tunafanya kuliko ukae idle unasubiri ajira na nini. Kwa naweza nika arrange tu ratiba yangu vizuri ya kufanya then nikafanya.
Unaendelea kujishughulisha. Sawa, mtazamaji huyu ni Juju na ulisema wakumbushe watazamaji unapatikana wapi. Pia namba zako za simu zipo pale chini, ila unaweza tena kuwatajia na utaje pia bidhaa zako ambazo wewe unaweza kutoa.
Okay, mimi ninapatikana Miami KCMC. Kwa mtu anayetokea mjini, unapanda bajaji za KCMC, kituo ni Miami.
Ndio. Okay.
Utashukia Miami opposite na transformer, na namba zetu za simu unaweza ukapiga pia, tuko barabarani kabisa.
Okay.
Nina product ya aina tano, ubuyu wa Zanzibar, nina dagaa wa Mwanza fresh ambao wana package ya kuanzia 3,000, 5,000 na sado, lakini nina juice fresh.
Okay. Okay.
Bei ya glasi tunaanzia 1,000, ukitaka nusu lita, lita unapata, lita 5, na nina sabuni za aina mbalimbali za kufulia kuanzia lita 1, lita 5 unapata.
Ndio.
Karibuni sana.
Okay, mpenzi mtazamaji, umekaribishwa ili kupata product mbalimbali. Na sisi humu ndani hatuna la ziada, tukwambie tu kwa heri. Tukutane tena wakati mwingine. Kipindi ni Live Theater, maisha na upasuaji, kila siku za wiki, Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Endelea kubaki nasi, chaneli yako pendwa kabisa na itajika.